Mfano, nimeona mashine ya kuchakata mawese, wamebuni mashine za kuchakata madini, lakini pia nimeona jinsi ambavyo wanaweza wakasaidia wachimbaji wa madini kutambua madini feki na namna rahisi na nyepesi ambayo inaweza ikawasaidia wao wananchi ambao wanakuwa kwenye hiyo biashara kuweza kutokutapeliwa.
Oh yes, karibuni sana kina mama, karibuni sana kina dada, fanya kusogea karibu na banda letu hapa, ujipatie utamu au ile ladha ya kuaminika ambayo ni Blue Band. Tuna ujazo wa aina zote, tuna bei poa kabisa, bila kusahau tuna zawadi kama zetu kwa ajili yako mteja wetu.
Sasa haya yote yanafanyika kwa sababu hawa watu wanafanya tafiti, na tafiti zao ni tafiti ambazo zinakuwa ni rahisi, ambazo zinaweza ikawasaidia Watanzania walio wengi, kwanza kuwa na teknolojia ambayo ni rafiki kwa sababu ni ya mazingira yao, lakini pia tafiti ambazo zitakuwa na mashine ambazo zitakuwa pia na gharama rahisi, ambazo hizi tukiwa na uwezo nazo, wenzetu waliopiga hatua wamepiga hatua sana baada ya kuwa na mashine ambazo watu wa kawaida wanaweza wakazimiliki na wakazitumia katika kuongeza thamani ya bidhaa zetu.
Ukinunua Blue Band basi hautaondoka kama ulivyokuja, tutakupa kitu unachostahili. Karibuni sana. Karibuni sana kina mama, karibuni kina kaka, karibuni kina baba, karibuni sana.
Kwa hiyo kikubwa ambacho nadhani wanakifanya ni kutengeneza mashine ambazo zinaongeza thamani ili mkulima ama mfanyabiashara wa kawaida akiongeza thamani akipeleka kitu sokoni kinakuwa kinapata biashara ama bei nzuri tofauti na angeuza kitu cha kawaida.
Hii Blue Band kwa ajili ya wote mama. Ina vitu vizuri, ina vitamin, ina protini, bila kusahau ina madini ya omega 3 na 6 nzuri kabisa kwa ajili ya afya ya familia, kwa ajili ya afya ya mtoto wako. Basi kama unapenda familia yako, bila shaka.
Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nadhani kina nafasi kubwa sana katika kusaidia mageuzi ya kimaendeleo kwenye teknolojia ya sasa ambayo tunakwenda. Kwa hiyo tunategemea kilimo, madini, miundombinu, iwe umeme, iwe maji. Watu wakija kwenye haya mabanda ya chuo, nimeona kuna wataalamu wengi sana ambao wanatoa ushauri ambao watu wakija hapa watafaidika kwa ajili ya kuleta mageuzi katika shughuli zao za maendeleo kwa nchi ya Tanzania.